Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwenye hii video ya Hamisa Mobetto akiwa anafundwa na kupewa vitu ambavyo anatakiwa amfanyie bwana yake Aziz Ki siku ya jana kwenye kibao kata. Sasa mimi nitakuwekea video alafu nikusogezee maoni ya watu.
Like yeye ni superstar, lakini yeye kwa Hamisa ni mume. Hamisa, sijui nani atanishikia hizi mic. Hichi ni kitezo mwali wangu. Tumeongea vingi sana lakini sitavizungumza hapa mbele za watu. Lakini hivi nataka nikukabidhi kwa heshima na taadhima. Huu msuli huu, unauona? Nilikwambia maana yake. Bwana anatakiwa kuwa lele lele all the time, eh? You get my point? You get?
I get.
Na anatakiwa awe lele lele all the time. Sawa. Mpe mume wako mahaba. Sio mahaba, mahaba. Mahaba. Na kukabidhi Hamisa. Mambo ya kuvaa boxer, mambo ya kuvaa bukta, mambo ya kuvaa suruali, mambo ya kuvaa pajama, I don't want this one all the time. Anatakiwa kuwa like yeye ni superstar, lakini yeye kwa Hamisa ni mume. Hamisa, sijui nani atanishikia hizi mic. Hichi ni kitezo mwali wangu. Tumeongea vingi sana lakini sitavizungumza hapa mbele za watu. Lakini hivi nataka nikukabidhi kwa heshima na taadhima. Huu msuli huu, unauona? Nilikwambia maana yake. Bwana anatakiwa kuwa lele lele all the time, eh? You get my point? You get?
I get.
Na anatakiwa awe lele lele all the time. Sawa. Mpe mume wako mahaba. Sio mahaba, mahaba. Mahaba. Na kukabidhi Hamisa. Mambo ya kuvaa boxer, mambo ya kuvaa bukta, mambo ya kuvaa suruali, mambo ya kuvaa pajama, I don't want this one all the time. Anatakiwa kuwa
Huyu akaja akasema kwamba Yanga kwisha mambo lelelelele muda wote. Huyu akasema kwamba kama vile hiyo Haya bwana, huyu akaja akasema kwamba Yanga haishi ila Aziz Ki kwa hizo lelelele. Anasema kwamba du, mai wangu kwisha habari yake. Huyu akasema kwamba kwa hiyo wachezaji hawatakiwi kuoa. Sasa kwamba wanatakiwa kuoa lakini wasiwe lelelelele muda wote. Kwa sababu kwamba waacheni masomo jamani, ndo nimejua leo kazi ya msuri. Huyu akaja akasema pia kwamba yani mkia uwe open muda wote. Anasema maana bakora hazichagui sehemu kwamba hazichagui sehemu ya kupigiwa. Akasema pia kwamba haki ndo macho yamefunguka leo kwa sababu kwamba hata mimi hata mimi anasema msuli unachakaa kabatini, kumbe ndo natakiwa kuwa hivyo. Yakasema kwamba kumbe tupo wengi aisee tuliopewa vitu na hatujui maana yake. Kwa sababu kwamba mimi najua ni wakusalia. Yakasema kwamba hatari fire somo heshima yake. Kwa sababu kwamba mimi sitaki jamani, kwa nini unanilazimisha? Inabidi vitendo vya kimanyema viwe vingi sana. Huelewi yaswa biza na biashara tu. Kwamba huelewi yaswa biza na biashara tu. Ana maana gani huyu?
Sasa kwamba we mwali we, anasema kwamba hela zitakuua jamani, kaa mie tena mswala na msuli samaleko nikitoka hapo kapensi shwa. Hapo wanaongea sijui madudu gani. Yakasema pia kwamba Somo naomba jina lake please. Yakasema kwamba anaitwa Mami Zahira. Kasa kwamba asante shogango, anaitwa Zahira Choices. Yakaja akasema kwamba sasa mtu amezaa mpaka mayai yameisha, anapewa somo gani tena? Anasema kwamba au ni masahihisho. Yakasema kwamba amezaa ila hajafunga ndoa. Kwa sababu kwamba ng'ombe azeki maini. Hongera sana Mrs. Aziz Ki, kuzaa sio kuyamaliza wewe. Yakasema pia kwamba mapenzi kila siku yanatakiwa ujuzi. Kwamba au hujui hilo. Anasema kwamba yani hapo yupo kujifunza zaidi. Kwa sababu kwamba kwisha kazi yake miguu tetemeke tetemeke muda wote. Yakasema kwamba anaenda kubemendwa maskini, maana sio kwa lelelele muda wote. Hasa kwamba ila ile wake ashindwe home. Au akaja akasema pia kwamba zamani hiyo ilikuwa siri, unaambiwa chumbani peke yako, ila leo yakasema kwamba vya ndani dunia ya leo vyatolewa nje, kwa sababu kwamba kuna watu kibao walikuwa hawajui, wamefaidika hapo. Angalia comment, sio kila mtu anapata masomo haya. Ukiingia kwenye ndoa kuna wengine hawajui maana yake. Kwa sababu kwamba kambini ataenda kweli. Yakasema kwamba ataenda na msuri. Sema kwamba kashaambiwa muda wote awe lelelele. Kwa sababu kuna deki. Kwa sababu kwamba kwani Hamisa ni mgeni jamani kwenye hayo mambo? Kaika emoji za kucheka. Kwa sababu kwamba ni msisitizo tu lelelelele all the time. Kwa sababu kwamba kuna mtu moyo ushapita huko lelelelele tena. Kwa sababu kwamba unaweza ukawa bingwa wa kudanga alafu hujui mambo ya ndani. Kwa sababu kwamba Mungu wangu atafunga tena magoli kweli mtoto wa watu. Huyu akaja akasema kwamba kwani mpaka asifunge magoli? Kwamba kwa nini mpaka asifunge magoli? Kwani yeye ni mchezaji wa kwanza kuoa? Kwa sababu kwamba mbona jana akafunga vizuri sana na mbona wengine wameoa na wanafunga magoli? Kwa sababu kwamba wewe naye unaboa. Kwa hiyo tusitanie kisa wewe. Sema kwamba na miasira yako hiyo peleka huko, usinichoshe mia. Kwa sababu kwamba natania jamani, mbona mpo serious hivyo? Kila kitu kama mazishi. Anasema kwamba hebu jifunzeni kuelewa vitu, punguzeni kukaza fuvu. Huyu akasema kwamba mambo ya lelelele mtatumalizia uroto kwa kijana wetu bwana. Huyu akasema pia kwamba mbona watu wa Yanga amechukia sana, kwa sababu kwamba hawana lengo zuri hawa, nataka kutuharibia kijana wetu. Kwa sababu kwamba ambavyo sipendi misuri. Yakasema kwamba kama mimi yani siipendi, kwa sababu kwamba timu mikorogo imekutana. Kwa sababu kwamba wewe huyo Somo hapaki mkorogo, makeup tu ndo zimefanya aonekane hivyo, ila ni mzuri balaa. Kwa sababu kwamba hata huyu akaja akasema pia kwamba Yanga poleni sana ise, kijana wenu anaenda kuisha. Kwa sababu kwamba ungejua ninavyompenda Hamisa angetulia tu. Anasema mimi Simba na watania Yanga, kwamba mimi Simba na watania Yanga. Anasema kwamba niumia kwa kipi? Punguzeni miemko jamani. Yakasema kwamba Zahiraz anasema kwamba wacha nitafute mke, kumbe dada yangu Somo wa kwenda kabisa 400%. Yakasema kwamba yani bibi harusi ni legendary alafu eti anafundwa jamani, hii nchi ni ngumu sana. Yakasema kwamba Yanga kuisha habari yao, lererere muda wote. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema Somo naomba jina lake. Okay, amerudia comment by the way. Watu wengi wanamtafuta Somo. Somo anaitwa Zahira's Choice. Zahira's Choice Somo. Anasema kwamba bwana anatakiwa muda wote awe hivi, awake kiwake muda wote. Yani ni yes. Au akaja akasema kwamba hakika Somo anasemaje hapa? Anasema kwamba hakika Somo anaongea mpaka Kiingereza. Huyu akaja akasema ndio ndio. Huyu akasema pia kwamba Somo hayo nayo kwamba Somo haya nayo huku nifunza au ndo mpaka niolewe Kama Hamisa Mobetto ndo utanifunza. Haya bwana.